Kwa nini unaona abomolewa wakati ana timu ambayo imetinga katika hatua?
Ndugu mwandishi wa habari, utaenda motoni na wapa moyo, ana timu gani? Utaenda motoni hata wiki mbili, ana timu gani? Ateba mchezaji Chashambi anajifunga, kama nani anajifunga. Kuna timu mle wana jezi nzuri basi, lakini hamna timu, hawawezi wakaingia nusu fainali, wao maisha yao ni robo. Na Simba akiifunga hii mechi akenda kula wakapata sare, naomba wanilishe shilingi 500 tatu kama Panado, walinyweshe na mazingie tumboni, na kamanda wetu Jumanne Mlilo anaotuletea usalama Tanzania, Dar es Salaam. Hilo swala asilingilie. Kama Simba atatoboa hii mechi kule Misri, anaenda kufa.
Simba wana Mpanzu, lakini
Huo Mpanzu bado ni mdogo, nawapa moyo, ni mtoto mdogo. Mguu mmoja wa Yao Kouassi sasa na kikosi chote cha Koro. Tu na timu.
unamjua Jean Charles Ahoua.
Hawana nini kaka? Hawana nini? Mnganishe na nani na Mzize? Hawana nini? Yule tu kasuka kama demdemu hivi anafanya fanya hivi kwa remba remba. Wachezaji wa wote wa Simba msidanganyikeni na chenga za awa awesu awesu. Simba ni mbovu, sema wachezaji wa Simba wana sura nzuri, wanajua kutembea na kurukaruka, lakini kupiga mpira ni bado. Simba bado ni ndogo na ni mbovu.
Kwa hiyo aendi nusu.
Simba hawezi kuingia nusu. Simba hawezi kuingia nusu hata siku hii, bado ni ndogo. Ana kikosi cha kuingia nusu. Kipindi cha Kagere Uchebe ndio ilikuwa Simba baba, lakini Simba hii ni mbovu, ni ndogo, ni ndogo. Ingelikuwa ni Simba yenyewe tarehe 8 angeingiza kikosi. Aliona kabisa kamara mbovu au nuyu anajifunga, wakaamua kutafuta sababu ya mbuzi mbuzi. Oh, si na nini, uongo. Waliona huu moto wa Aziz Ki wa kawaida, Djigui Diarra na Dakaradi, wakaamua kusemaje? Si nini na nini, uongo. Waliogopa moto wa Yanga na watabomolea. Na sisi mechi hatuichezi, tunataka pointi zetu tatu. Baba Rabiati.
Tuletea ile mushkeli kidogo tumkande kwanza, tukabidi tuje tufanye naye mazoezi kama ilikuwa other Young Africans kwamba tunaliheshimu sana kombe la CRDB kwa sababu ni kombe ambalo siku zote linatukuza, sawa? Ni kombe ambalo linatupa manufaa sana Young Africans, ni kombe lenye thamani zuri la kupendeza. Kwa hiyo tukaona kwamba tuje tuendelee kulitendea haki sisi kama tuliokuwa mabingwa watetezi wa kombe hili. Tumempiga Tabora, nani anaitwa nani huyu?
Songea.
Songea, nimempiga goli mbili na goli ambazo ni tamu kabisa. Umeona assist kutoka kwa Pacome, goli amefunga Ikangalombo aka kiboko ya Mpanzu. Ikangalombo kiboko ya Mpanzu.
Hebu tafsiri hapo kwenye kiboko ya Mpanzu, tafsiri
Kiboko ya Mpanzu tunaona Ikangalombo na mechi chache, angalia goli alizokuwa nazo, lakini Mpanzu ana mechi zaidi ya 16 lakini ana goli moja sijui mbili. Kwa tunaona kabisa Ikangalombo ni mtu ambaye ana uchu wa goli. Tunaona ana work rate kubwa uwanjani, anapambana. Tunamuona Ikangalombo ni mtu ambaye ana control nzuri, ball balance ipo. Kwa hiyo kutokana na kina Aziz Ki, kina Pacome tunaona anafanya makubwa.
kwamba Ikangalombo ukimlinganisha na Mpanzu mzani haulingani.
Hawezi kulingana. Tuweke stats chini. Ikangalombo hii mechi sijui ya 4 sijui ya 3. Goli ngapi? Mpanzu ana mechi ngapi? Ana goli ngapi?
Simuona balaa
Tuweke namba. Siku hizi football ni numbers bro. Sijui umeelewa? Namba zako zinasemaje? Sijui umeelewa? Unaona leo hii mechi, kila mechi anafunga Ikangalombo. Na sio kufunga magoli, anajiposition, anakaa kwenye nafasi za kufunga. Unamwona ni mtu ambaye hata kukaa na mabeki anaweza kuwamiliki. Leo kacheza kama striker. Sijui umeelewa? Lakini sisi tunamjua kama winga, ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi. Kwa mimi naona kwangu Mpanzu anakuofa winga tu peke yake. Lakini tunamuona Ikangalombo leo amecheza kama namba 9 na tunamuona siku zote anacheza kama wing. Sijui umeelewa? Kwa mimi naona huyu ndio kiboko ya huyo Mpanzu. Mimi nawaambiaje? Hawa wamekuja jamani, Simba oneni aibu. Watani zangu oneni aibu. Songea kaleta timu rafiki yangu, Songea kaja kucheza na Young Africans. Wewe umekimbiza timu. Sasa mimi oni langu ni moja. Mtani na kuomba, si unahamu na mimi, unatamani kucheza na mimi? Sawa, kupitia Wasafi Media Clouds na media zilizokuwepo hapa, sawa? Na kuomba jiandae, hakikisha unafanya vizuri CRDB, tukutane finali ya CRDB, kwa sababu mimi kuingia finali ya CRDB haina mashaka. Sisi ndio wawakilishi bora wa CRDB Tanzania.
ila Simba una mashaka nayo kuingia fainali.
Sasa wewe kwa timu ile jana kacheza na yule dogo 2-1 karuhusu goli. Tena mechi inaonekana kabisa ni mechi ngumu kwao. Unaona anapelekewa moto.
Wale sio kwa hifadhi nguvu, wanaenda kucheza kimataifa huko.
Kimataifa anaenda kufuturiwa huko. Simba anaenda kufuturiwa huko. Si umeelewa? Kwa sababu wale wanaenda kucheza hata Idi haijaisha ujue. Wale wanaenda kufutuliwa, mimi nakwambia. Kwa timu ile walikuwa nayo wajiangalie.
Lakini wao wana mkakati wa kuingia nusu safari hii. Mnaiona hiyo?
Mikakati inaweza ikawepo. Sijui umeelewa? Hata sisi tulikuwa na hiyo mikakati lakini haikufanikiwa. Kwa nini? Wao walicheza mechi yetu. Sijui umenielewa? Wao walicheza mechi yetu. Sasa sisi hatutocheza mechi yao. Ila quality yao na ubovu wao, sawa, utaenda kuwaonesha jinsi gani kwamba wao siku zote ni mwaka robo. Wataendelea kubaki robo na hakuna watakapokwenda. Mimi nakwambiaje? Hawa hakuna watakapokwenda.
Watakwambia Simba kwa kikosi lao leo hawatusui hapo sasa hivi.
Kwa kosi lipi? La Kibu Dennis, kwa Kisula Mutale, yule Shelkani.
Ndio.
Jamani mimi nawaambiaje? Young Ateba.
Ateba.
Yule bouncer sio Ateba. Wale yule bondia. Yule bondia sio mchezaji. Kwa mimi nawaambia siku zote hawa wanajaribu kuonesha kwamba wanahitaji sana Young Africans, lakini kiuhalisia hawakuitaka. Kama wangeitaka Young Africans wangekuja tarehe 8, sijui umeelewa. Sasa hivi wanajaribu kutubembeleza tucheze nao. Sisi wakifuata matakwa yetu, viongozi wetu tumewatuma na tumewaambia matakwa yetu ni yapi, wakiyafuata tutakipiga nao, sawa. Na wakiona haitoshi wananitaka zaidi, waje CRDB, sawa, Confederation Cup, waje tucheze FA, sawa. Kombe zuri hili hapa, kombe tamu, nadhani wenyewe wanalitamani. Waje tupambane nao huku, tukutane nao. Lakini mimi nina wasiwasi anaweza asifike kwa staili ile ya jana.
Na huko wakakimbia.
Huku anaweza asifike ndugu yangu.